Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Bana, inabidi mchezo ufanyike usiku kwa sababu mambo mchana yanakuwa ni mengi sana, lakini tumepata bahati kufika katika mtaa wa Kimario, Kinondoni jijini Dar es Salaam, sehemu ambayo kuna studio moja matata kabisa inaitwa Q Records. Ni mitaa karibu kabisa na moja kati ya kichwa ambacho kimetoka Q Records hivi karibuni anaitwa Tannah, mwanadada huyu hapa, kama unamuona amefanya kazi kubwa sana, na unajua YouTube ina trend na sehemu nyingine vyombo vya habari inapiga ngoma inaitwa Nimekamatika, lakini kabla hapo alitoa mzigo unaitwa Weka Pozi. Tannah upo na Young Killer. Mambo vipi kwanza?
Safi.
Sababu kwanza mkumbushe kwanza ama mjulishe yule ambaye hajawahi kufahamu kwa kitu, hata mistari miwili mitatu hivi huku tunatembea mama.
Hivi kwa nini watu wana hate hate kwani? Nkiwa na maniggas tuna bow yani sana baya nyuwe nisumbue mtani sura ya baba King Komi ko nyani.
Bana, viduku pia vinapita huko, magari ndo kama hivyo tena, inabidi tuendelee tu. Umesikia pikipiki inapita na kisingeli vile. Una mpango na labda siku ushashawishika?
Ni mziki mzuri lakini mimi nimejikita kwenye hip hop tu. Hiyo vitu vingine ni wache watu wengine.
Wewe wimbi tena. Wimbi ya muziki mwingine tofauti na hip hop.
Nitaimba, kuimba kama mziki wa kawaida. Maanake kipaji ninacho. Kwa hiyo kwa nini nijifunge? So naweza nikaimba lakini nimejikita sana kwenye hip hop.
Wengine wanasema kama tunamsikia kama Chemical fulani.
Kwa hiyo umeangalia pembeni. Hamna, sio kweli.
Ukiuliza swali la kichokozi kama unaangalia pembeni hivi.
Si kweli bwana. Ila watu tu wanatakiwa wapewe muda kuamini kwamba Tannah ni Tannah na si mtu mwingine.
Kwa hiyo naamini kuna muda fulani hivi wakikubali, ukiwapa wataweza kutofautisha.
Yeah.
Au vipi? Imekuwaje sasa ukaingia kwenye mchongo wa kufanya music?
Ni kipaji na nimepewa fursa, kwa hiyo kwa nini nisiitumie? So yeah, ni kipaji ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo nimeamua kuonesha Watanzania kwamba mimi mwenyewe naweza. Yeah.
Ilikuwa weka pause alafu tunaona hii nimekamatika. Kabla hapo labda kulikuwa na hustle zilikuwa nyingi sana ama imekuwaje tu ghafla tu labda ukakutana na kina Bea nini alafu ikawa hivyo, ama kulikuwa na hustle nyingi sana nyuma ya kamera?
Kabla ya kuanza muziki kwanza nilikuwa presenter, alafu kuna wanangu fulani wawili Boy Kiss na Kadabra wakanileta kwa Bea. Kwa hiyo kwa sababu Bea alikuwa anatafuta female rapper. Kwa hiyo ni kama
Lakini mchango ulikuwa unajua unaweza kufanya vitu vyako, lakini sasa ndio ama ulikuwa unaendelea kufanya na ulikuwa una rekodi nini
nilikuwa najua. Nilikuwa nafanya. Sijawahi ni kurekodi, nimeshawahi mara mbili matatu, lakini kwenye hizi studio za Kiswazi.
za kuanza anza.
Za kwanza anza. So nilivofika nikaonyesha kipaji changu kwa Bea, Bea akampigia bosi. Ndio hivyo mchongo kama hivyo.
Kwa hiyo unaambia Bea alikuwa anatafuta mdada wa kurap au vipi bwana? Akakufanyia kama interview fulani hivi.
Kili Records alikuwa anatafuta female rapper kwa sababu si unajua female rapper tuko wachache. Kwa hiyo mimi nilivyosikia tu hata unafikiri hata nilingoja. Siku hiyo hiyo tena ilikuwa usiku, nimekuja hapa nikamkuta Bea. Lakini kabla hapo nishakuja Kili Records. Nilikuwa form 2. Nimekuja kuimba kama msanii wa kuimba. Wakanirudisha, nikamwambia nende nikasome, nikimaliza nirudi. Kwa hiyo ni kama Mwenyezi Mungu kanipa fursa mara mbili.
Hivi ile uenda kusome alafu nenda kasome alafu rudi, ulichukuliaje kwa mara kwanza?
Well, cha kwanza kabisa ilikuwa imenikatisha tamaa kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naona akina Slay ile naenda kusema kwa mama. Kwa hiyo mimi mawazo yangu nilivyoweka kichwani kwamba nataka nikuwe kwenye muziki. Kwa hiyo akina Rashdon kipindi hicho alikuwa Rashdon yupo na meneja Sef walivyoniambia vile nikasema muziki wenyewe wa nini? Lakini nilivyokuja kusoma, nimesoma akili inapanuka, nikaamua why nisijaribu tena kwenda.
Uliambia ulikuwa present hapo.
Nilikuwa presenter, niliajiriwa kwenye NGO fulani hivi. Kwa hiyo kwenye hiyo NGO kuna project inaitwa Thamani ya Binti. Kwa hiyo pale niliajiriwa kama presenter. Tunatengeneza kipindi alafu vipindi vinaruka Mbeya kama Highland, Iringa, Zanzibar.
Okay. Wakati tumefanya hivi kwenye mkono nimeona kama kuna michoro michoro hivi, mchoro gani hapo kwanza?
Loyalty, uaminifu. Loyalty sio jina la mtu, ni
Ujumbe tu kwa mtu kwamba aone kwamba bana kipika nini aone unamuonyesha hivi.
so kweli nimechora hata sehemu yenyewe haionekani sana, lakini nimechora kwa ajili ya my mom, na mtu yote akiniuliza kwa nini umechora hivyo, naweza nikamwambia kwamba nobody is loyal, only your mom. Hakuna mtu atakaye kuja kukusaidia, hamna mtu ambaye hata kuja kukusaliti ukasema huyu mimi namwamini, yani hawezi kuja kunisaliti. Mama yako peke yake. Ndio maana nimechora.
Kwa hiyo ni Official kabisa ni msanii ambaye uko chini ya Kili Records na pekee ndo msanii wa kike ambaye upo chini ya Kili Records, ama kuna wasanii wengi wa kike?
No. Mimi nimesainiwa kabisa, nimesainiwa mwaka huu na Kili Records officially na niko mwenyewe.
Watu wanaweza kuogopa nini ile akikusikia demu atakuwa kama mkaksi, lakini tunaona kuna mikato fulani hivi, misuko nini, hizo vitu hizo zipo yani. Hauwezi kupoteza haiba kike kwa sababu unafanya rap, sio?
Yeah, kila mtu ana style yake na naheshimu kila mtu anaye mwenye style yake. Nafikiri kila mtu ana style yake. Hata mtu ukimwona mtu labda kavaa kiumeume, hiyo ndo alivyo, yani tangia yuko mdogo labda ndo yuko hivyo. Kwa kila mtu ana style yake. Mimi siwezi kuchange au ni fake kwa ajili ya muziki, kwa sababu natengeneza image ya Watanzania wanione ni mtu fulani, hata wale wasichana wanaoniangalia waje kuona mfano mzuri.
Kwa hiyo ni muziki tu, sio kama unajifanya una kaza kama maana kuna wadada wengine wanajifanya kaza kiume nini.
Mimi sikazi hata kwenye muziki, ni kipaji tu.
Bwana kazi, sogea kidogo hapa. Kibisho unaweza ukaogopa ile la kaza, kumbe ukazi nini. Ikawa noma sana. So sasa hivi nini ambacho kinafuata baada ya hiyo nimekamatika?
Siwezi kukwambia, lakini mipango ipo na tayari ishapangwa. Kwa hiyo tusubiri tu. Nimekamatika, nimeitoa kwa ajili ya kufunga mwaka. Mwakani tutakuwa na project kubwa.
Watu wanasema tunataka tumuone peke yake kwa sababu moja ilikuwa na Country Boy, sasa hivi yupo na Young Killer, wote ni miamba hiyo kwenye hip hop. Tunataka tumuone peke yake. Itawezekana?
Kwanza itawezekana na nyimbo zipo, lakini watu wakae wakifahamu kwamba mimi niko chini ya management na timu kubwa, kwa hiyo siwezi kufanya maamuzi peke yangu. Kwa hiyo yani project za mimi mwenyewe zipo na zinakuja na watu wasubiri.
Changamoto zipo nyingi sana hususan kwa wasanii wa kike hao. Wengi wanaishia njiani, wanakatishwa tamaa kwa mitihani hususan ya rushwa au vipi bwana fedha, lakini vile vile kingono. Wewe umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unaweza ukapambana na hizo michongo kama hiyo ambayo inaweza ikakatisha safari yako ya sanaa?
Well, changamoto ziko nyingi na katika kila kazi hakukosi changamoto, lakini nafikiri mtu ukishajua lengo lako, hitaji lako ni lipi na ukawa straight, yani kila kitu ikawa hivi. Yani sio ukiambiwa bwana au labda Bea anakuambia mimi tena nimekupenda bwana.
Ya kwanza alishawahi kusema hivyo.
Hamna, Bea mwanangu sana. Hajawahi. Hata angewahi ningemuongelea hapa. Kwa sababu serious kuna watu inabidi wajifunze kupitia mimi. Bea hajawahi. Bea mwanangu sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kila msichana anatakiwa awe na msimamo ili aweze, kwa sababu ukishaanzisha mahusiano na Bea, mkishaachana akutengenezei tena ngoma kali. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo inabidi uwe na msimamo.
Lakini wasanii wengi wa kike wanao rap hawakai sana. Walikuwepo miamba, tunaweza kusema wakina au nyuma huko wakina Sister P, ZB, Witness, Kibonge, wakina Chiku, hapo katikati wakaja wadada fulani hivi ambao wanachana kinyamwezi nini, lakini kama wamepotea hivi. Mwingine juzi kati alikuwa anaaminika nini sana hapa, lakini skendo kama hivyo nini, zinakuwa sasa tuwazungumzie sana muziki, wanazungumzia skendo. Unaona ni nini ambacho kinakwamisha?
Kwanza tufahamu kwanza msichana anakuwa na changamoto sana kuliko mvulana. Tumeona wavulana wengi kwanza wamepotea, sio wasichana tu.
Lakini wavulana wanaishi sana kuliko nyinyi.
Hamna lolote. Sema siwezi kusema nani anakuwa, I mean, changamoto za mtu, labda mtu katoka kwenye maternity, labda katoka kuzaa, au labda kaolewa, mume wake anamwambia sitaki uendelee na muziki, au maisha, kipato, siwezi kwenda studio kujigharamikia mwenyewe, video sponsors hamna.
Nakwambia
Kwa hiyo ni vitu kaa hizo. Na rap ambao mmesema sio mnamwamini, kila binadamu ana makosa. I mean, anaweza akakosea, we are not perfect na tunajifunza kupitia makosa yetu. Kwa hiyo mimi na imani ata stand up in her own feet na tutaendeleza gurudumu la kuongeza marappers wa kike.
ukiona marapa kike wanafanya vizuri, wewe unaanza ama ndo unaingia huko, unaogopa kwamba da inabidi nijipange pale pana mwamba pale.
Siogopi, inakuwa inspired kwa kitu fulani hivi. Nikimwona mtu anafanya vizuri, nitaangalia style yake, nitakuwa inspired, afu style yake nitaongeza na yangu, kwa hiyo nitamzidi yeye.
Wewe nani amekuinspire?
Wote kwenye wote wakina Sister P, wakina Chiku Keto, wakina Teddy wanani inspire japokuwa kizazi hiki, wakina The City, Tifa Flows.
Nani mwingine alifanya vizuri zaidi?
Yaani kuna marappers ambao mwenyewe demu akikaa, I mean msichana akikaa na chana mwenyewe unajiuliza Huyu mwamba huyu.
Wewe unaweza mitindo huru? Japo sitakwambia labda ni haya unaweza.
Naweza ndio, kwa nini nisiweze? Mimi si rap.
Basi nakwambia basi.
Ah, niache bwana wewe.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.